Kwanza nitumie nafasi hii kushukuru kwa kupewa fursa ya kusema machache. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi na Mawasiliano, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii. Lakini pia nikupongeze wewe pamoja na wizara yako kwa kutembea kwa vitendo azima ya serikali ya awamu ya tano ya kuhakikisha jitihada za serikali na kiu ya Watanzania ya kujenga uchumi wa viwanda, tunatanguliza miundombinu wezeshi ya kujenga viwanda hivi pamoja na kufanya biashara hapa nchini. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakupongeza sana. Lakini nianze maneno machache haya kwa mkutano wa jana ambao nilikuwa nao Dodoma. Nilifika hapa Mwanza jana usiku baada ya mkutano mzuri sana Dodoma pale. Tulimpokea Rais wa AGRA Africa, Madam President Dr. Agnes Kalibata, mimi pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo. Tulikuwa tuna mkutano mzuri sana pale Dodoma na tulijadili hasa hasa mkakati wa kufungamanisha kilimo na viwanda nchini, na kwa kutambua Watanzania wengi wanajishughulisha na kilimo, mifugo, biashara ndogo ndogo na uvuvi, basi majadiliano yetu na AGRA yalijikita hapo, na nilifarijika sana kuona Madam President wa AGRA Africa kwenye bara la Afrika, kabla hatujakutana jana, alitembea nchini kuangalia shughuli za kilimo, lakini moja ya vitu ambavyo vilimimpress sana ni namna Tanzania tulivyo mbele katika ujenzi wa miundombinu na mawasiliano. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Kamwelwe, Madam President wa AGRA Afrika, kupitia kwako wanaomba umpongeze sana rais wetu. Kwa kweli anasema Afrika haijapata rais kama Magufuli. Na aliniambia kwamba changamoto za ujenzi wa uchumi wa viwanda na kufungamanisha kilimo na viwanda 50% tumeshafanya. Akatoa mfano, alikuwa ameenda Iringa kule, akasema mikoa yote ya Tanzania naona mmeshaunganisha na lami. Kama kuna maeneo ambayo tujaunganisha basi ni kidogo sana. Hilo lilimuimpress. Lakini akapongeza jitihada za SGR, reli ya kisasa ya kimataifa. Mimi nimetembea sehemu mbalimbali za dunia, sijaona reli ya kisasa inayojengwa kama SGR ya hapa nchini. Nampongeza sana Rais Magufuli. Lakini akapongeza shirika la ndege ATC, na kesho kutwa Mheshimiwa Rais anazindua Terminal 3 pale Mwanza. Kwa kweli Dar es Salaam na Mwanza itakuja, Mwanza ya kimataifa. Mheshimiwa Rais kesho kutwa anazindua Terminal 3 pale Dar es Salaam. Kwa kweli Watanzania inabidi tujiulize, kama dunia inakuja hapa nchini, viongozi wa kimataifa wanafurahia na kupongeza jitihada kubwa ambazo serikali ya awamu ya tano inafanya, na rais wetu ni mtu wa vision. Ukiwa na sekta zinazozalisha, lakini sekta hizi usipoziunganisha na miundombinu wezeshi kama reli, barabara zinazopitika misimu yote ya mvua na kiangazi, shirika la ndege ambayo inafanya kazi, umeme wa kutosha wa bei nafuu na usiobabaisha, kwa mfano Stiegler's Gorge megawati 1100. Miundombinu hii wezeshi, tukiwa tuna sekta ambazo zinazalisha bila kuifungamanisha na hii miundombinu wezeshi, hatuwezi kufika kwenye kiu ya Watanzania kwenda kwenye uchumi wa viwanda, kwa sababu uwe unazalisha shambani, uwe una duka lako, lazima uchukue bidhaa yako uipeleke sokoni. Kama ni mazao, kama ni biashara, lazima tuwe tuna miundombinu wezeshi. Kwa hiyo Watanzania tupende kilicho chetu, tuiunge mkono serikali ya awamu ya tano. Rais wetu ana vision ambayo Afrika na dunia nzima wanatamani sana kuwa na rais kama Magufuli. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakupongeza, na katika tukio hili ambalo Mheshimiwa Waziri Kamwelwe umenipa heshima ya kuzungumza maneno machache, nimpongeze sana Michael Dunford. WFP ni shirika la kimataifa la UN. Wanatoa ushuhuda